Ni madhara yapi ambayo yanaweza kukukumba kama ukiepuka kula vyakula vya wanga? Wanga au vyakula vya wanga vimekuwa vikituhumiwa kusababisha vitu kama vitambi, kwamba unene ambao unaona mjini unasababishwa na kula vyakula vya wanga, na visukari ambavyo tunaviona mjini kwamba vinasababishwa na kula vyakula vya wanga, hormone imbalance au matatizo ambayo yanakuja kwa sababu ya hormone imbalance, kwamba chanzo chake ni kula vyakula vya wanga. Kwa hiyo vyakula vya wanga vimekuwa vikituhumiwa, wengi wanaishia kuvikwepa vile vyakula vya wanga. Sasa ni madhara yapi ambayo nataka uyatarajie baada ya kuwa umeanza kuepuka vyakula vya wanga? Ndio mada ambayo iko hewani leo. Upo nami Emmanuel Mpaliye, Kitama Nutrition Specialist. Nikufahamishe tu kwa ufupi kwamba ninapozungumza wanga hapa sizungumzii soda, kwamba vyakula kama vinywaji kama soda, juisi, vyakula kama sembe zilizokobolewa ambazo ni ugali wa mahindi ambao umeshakobolewa. Sizungumzii habari za mandazi, chapati, mikate ambayo inatokana na ngano ambayo imekobolewa. Wala sizungumzii habari za vitu kama pombe, wala sizungumzii habari za biskuti, keki, ice cream. Sizungumzii wanga za design hiyo ambao sukari za design hiyo, kwa maana kwamba sayansi imenyoka, wanga za design hiyo ni mbaya sana. Wanga ama vyakula vya wanga ambao najaribu kuvizungumzia ambavyo wengi tunakutana navyo pia ni mfano kama jamii ya mizizi na ndizi, hasa hasa viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo na magimbi, ambayo ni jamii ya mizizi. Hivyo tunasema ni vyakula vya wanga. Kuna nafaka ambayo ni mahindi, mtama, ulezi, ngano ambayo haijakobolewa na mchele. Hii ni vyakula vya wanga. Kuna mikunde hapa kama maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu na njugumawe. Hivi viko jamii ya mikunde na vimesheheni wanga pia. Hapa wengi kwenye jamii ya mikunde wanasema ina protini nyingi. Ni kweli protini ipo, lakini protini sio nyingi sana kuzidi wanga iliyopo. Wanga ni nyingi sana kwenye jamii ya mikunde kuliko kiwango cha protini, ila jamii ya mikunde ina protini nyingi sana kuliko vyakula vingine kama nafaka au jamii ya mizizi ama matunda ama mboga za majani. Hicho ndio ambacho ukifahamu hapa. Kuna habari za matunda, hasa matunda matamu yamesheheni wanga au sukari. Lakini pia mboga za majani zimesheheni, zina wanga pia. Hapo kinachotofautiana ni aina ya wanga. Kuna mtu anaweza kujifikiria mboga za majani tena. Ni kweli, kwa sababu wanga ni kirutubisho ambacho kinatokana baada ya kuwa mmea umevuna nishati ya jua na kuweza kuchakata na kuweka kwenye mfumo ama compound ambayo kama ni wanga, ambayo huwa inahifadhiwa kwenye majani, magome, mizizi, matunda na mbegu. Kwa hiyo kuona zote hizo utakutana na wanga katika mfumo wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo wengi wanaacha kula viazi, wengi hawali ugali, wengi hawatumii vitu kama ndizi kwa sababu vimesheheni wanga, na wengi ambao kwenye hususan katika ketogenic diet wanakwepa mpaka vitu kama maharage, njegere, mbaazi, wanavikwepa vitu hivyo. Matunda matamu wanasema yana sukari nyingi, kwa hiyo nitaweza kusababisha wao kuweza kugain weight. Kwa hiyo naepuka vitu vya design hii. Sasa ni madhara yapi ambayo nitakiwa uyatarajie? Namba moja ni mtu yoyote ambaye anaepuka vyakula vya wanga, huyu ni kwamba ajiandae kuja kwamba atashambuliwa na magonjwa ambayo yanashambulia mmeng'enyo. Acid reflux, vidonda vya tumbo, tumbo kujaa gesi, habari za kukosa choo, kuna habari za bawasiri, bila kusahau pia kansa mbalimbali, kama kansa ambazo zinaathiri utumbo mpana, inaweza ikawa hata ni kansa za koo. Vyote hivi ya kuangalia vinahusiana na kuepuka kula vyakula hivi vya wanga ambavyo ni vya kiasili. Ni kwa nini huyu mtu huyu anaweza kushambuliwa na magonjwa haya au jiandae kushambuliwa na magonjwa haya? Ni kwa sababu ukijaribu kuangalia afya ya mmeng'enyo ipo chini ya bakteria bora walioko kwenye mmeng'enyo wake kiasili, ambayo tunaita kwamba ni gut microbiome. Wale bakteria ambao asilia wapo kwenye mmeng'enyo ambao wanalinda afya ya mmeng'enyo, wale kama viumbe hai vingine vinahitaji virutubisho, na kirutubisho ambacho kinalisha wale bakteria sio protein wala sio mafuta mazuri wala sio cholesterol, bali ni nyuzi lishe sambamba na wanga ambayo tunaita kwamba ni resistant starch. Ufahamu kwamba nyuzi lishe ambayo tunaita kwamba ni fiber na resistant starch, hizo ni aina ya wanga pia, na zinapatikana tu kwenye mmea. Zinapatikana kwenye vyakula jamii ya mizizi na ndizi, zinapatikana kwenye nafaka ambazo hazijakobolewa, kwenye jamii ya mikunde, kwenye matunda na kwenye mboga za majani.
Hasa hasa fiber. Kwenye hizi habari za resistant starch ipo kwenye jamii ya mizizi, kwenye jamii ya mikunde, kwenye masuala ya nafaka. Hivi kuna hizi wanga ambayo kwamba ni resistant starch. Kwa hiyo unapokuwa upate vitu vya design hiyo utasababisha imbalance ama kupanguka kwa uwiano wa bakteria wazuri kwenye mmeng'enyo na kusababisha bakteria wengi wabaya kuongezeka na hivyo kupelekea vitu kama leaky gut ambayo ni hali ambayo inajitokeza ambayo inapelekea vitu ambavyo haviwezi kufyonza kwenye utumbo mwembamba basi viweze kufyonza na kuendekea mwilini kwako. Yaani kwa maana kwamba usipokula vyakula hivi ni chanzo pia cha kuongeza sumu mwilini, kwa sababu kama mtu hali vyakula hivi ambavyo nimesema vyenye wanga, ni wale watu ambao wanapenda kula nyama kwa wingi sana. Inaweza kuwa ni ya ng'ombe, inaweza kuwa ni ya kuku, inaweza kuwa ni kitimoto, inaweza kuwa ni ya mbuzi, wala mayai kwa wingi sana. Watu hawa ni watu ambao wanakunywa maziwa kwa wingi sana, ambao vyakula hivi hakuna namna ambavyo vinaweza kusaidia kuondoa sumu mwilini, wala hakuna namna ambavyo vinaweza kusaidia kuboresha afya ya mmeng'enyo. Kwa katika tafasiri hiyo, hii ni changamoto namba moja, au ni madhara ambayo watu hao huwa wanakumbana nayo, hasa watu ambao wanakuwa wamekwepa vyakula hivi vya wanga ambavyo ni vya kiasili kutokea mazingira ya shambani. Kuna matatizo ya mifupa kama osteoporosis, osteopenia na matatizo mengine hasa hasa pia ambayo yanahusiana na baridi yabisi kama rheumatoid arthritis, masuala ya gout. Hivyo vyote watu hawa wataweza kukutana navyo, kwani vyakula hivi ambavyo vina wanga kiasilia ni vyakula ambavyo ni alkaline na sio acid. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwa maana ya kwamba kwa kuwa ni alkaline, huwa unapokuwa umekula vyakula hivi vya wanga ambavyo ni alkaline, huwa vinapelekea madini ambayo kwenye mfupa kutoweza kumongonyolewa, bali kuendelea kuhifadhiwa kwenye mifupa na kuimarisha mifupa. Ila unapokula vyakula vyenye asidi, mwili haupendi kuwa asidi, na hivyo madini kutoka kwenye mfupa huwa yanachukuliwa kama calcium, magnesium kuja kuneutralize ama kupunguza asidi ambayo imeweza kuongezeka hasa kwenye damu na sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo inakuwepo baada ya kuwa wewe umeepuka vyakula hivi vyenye wanga na kwenda kula vyakula ambavyo havina wanga nyingi, kwani vile ni asidi na sio alkaline. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaongeza uhatari. Habari za gauti, vyakula vingi ambavyo havina wanga nyingi ni kwamba vinaongeza uric acid, kwa gout ni rahisi sana kuweza kushambuliwa nayo. Lakini pia vyakula hivyo vinakuja kuchochea issue za baridi yabisi, hasa sana rheumatoid arthritis wanashambuliwa sana. Kwa hiyo kuna issue za mifupa na maunganio au joints, matatizo ya huwa yanawashambulia sana baada ya kuwa wameweza kuepuka vyakula hivi vya wanga. Namba tatu, changamoto namba tatu ambayo utakumbana nayo ni mwili kuwa dhoofu na kukosa nguvu, kwani wanga mwilini huwa katika mfumo wa glucose huwa ni chanzo bora cha nishati kwenye mwili wa binadamu, na ndio maana glucose inapokuwa imeshuka huwa ni tatizo kweli kweli, na unaweza kupoteza pia maisha unapokuwa umepata hypoglycemia, kwa maana ya kwamba wanga ndo nishati pendwa ama glucose ndo nishati pendwa kwenye mwili wa binadamu na sio mafuta. Mafuta yanaweza kutumika kama chanzo cha nishati kwa sababu jina lingine ni alternative fuel ama ni nishati mbadala, lakini haimaanishi kwamba ni bora kuliko glucose. Wale watu ambao wanafuata ketogenic diet ambayo ni lishe kula vyakula vya mafuta kwa wingi sana, wanaamini kwamba mafuta yanaweza kutumika kama chanzo cha nishati kupitia mfumo, kupitia vitu ambavyo ni ketones. Ketones ni zao la mwisho la mafuta kuvunjwa vunjwa. Ile ketone zinaweza kutumika kama chanzo cha nishati. Lakini naomba nikufahamishe tu kwamba kuna baadhi ya seli kwenye mwili wa binadamu ambazo haziwezi kutumia chanzo cha nishati nje na glucose, hasa hasa seli nyekundu za damu. Lakini fahamu pia kwenye ubongo wa mwanadamu, ifahamu kwamba 75% ya nishati ni lazima by any means, kwa njia yote itokane na glucose na sio mafuta. Hii 25% inaweza kutokana na chanzo kingine cha nishati, lakini 75 ni lazima zitokane na glucose. Nishati yake lazima itoke kwenye glucose ambayo ni wanga. Ndio maana ukikosa wanga vitu vingi huwa vinayumba, unaweza kusikia hata masuala ya headache, kichwa kuuma, vitu vingi unaweza ukavihisi baada ya kuwa wanga au glucose hupati ya kutosha. Kwa hiyo mwili unalegea na kuwa mlegevu na kukosa nguvu. Wale watu ambao wanafuata ketogenic diet pia huwa wanakumbana na hii changamoto. Haya, namba nne, madhara namba nne, Ni kwamba watu ambao wanaepuka vyakula hivi vya wanga wengi wako hatarini kukumbana na changamoto ya kukosa baadhi ya virutubisho. Kwa mfano, vitamin C inapatikana kwenye mmea ama kwenye vyakula vya wanga tu peke yake. Kwenye nyama hakuna vitamin C, wala kwenye maziwa hakuna vitamin C, wala kwenye mayai hakuna vitamin C. Kwa hiyo unapokuwa umekwepa vyakula vya wanga uko hatarini kupata changamoto hiyo. Lakini kitu kingine fahamu kwamba unapokuwa umekwepa vyakula vya wanga huwezi kupata phytochemical, kemikali ambazo zinafanya kazi ya kulinda tishu za mwili wa binadamu zisiweze kuharibiwa na free radicals, na kemikali ambazo zinasaidia kuzuia masuala ya kansa, kemikali ambazo zinasaidia katika kuondoa sumu mwilini, kemikali ambazo zinasaidia kuzuia mioto ambayo ni inflammation ambazo zinatokana na sehemu mbalimbali za mwili, na hivyo kuhakikisha kwamba mifumo mingi inafanya kazi sawasawia. Kwa hiyo unakosa hizo kemikali kwa sababu phyto ni mmea na chemicals ni kemikali, kwa maana kwamba ni kemikali zitokanazo na mmea, na hizi ndio hizo unazoona kwamba rangi fulani kama chakula cha njano maana yake kina phytochemicals ambazo zinaipatia ile rangi. Kama ni kijani basi ina phytochemicals ambazo zinasaidia kuleta hiyo hali ya kijani. Kama ni nyekundu hivyo hivyo. Hizi zinapatikana kwenye mmea tu peke yake. Kwa hiyo unaweza kukumba changamoto ya kutokupata hivi virutubisho muhimu sana. Kuna nyuzi lishe na resistant starch huwezi kuvipata ukiwa umeepuka vyakula vya wanga ambavyo tumeshaona kwamba umuhimu wake. Lakini kiufupi kwamba virutubisho vingi vinapatikana kwenye vyakula ambavyo vimesheheni wanga. Kwani vyakula ambavyo vimesheheni wanga si kwamba tu vimesheheni wanga, bali pia vimesheheni na virutubisho vingi kadha wa kadha, kwa maana kwamba vyakula vya wanga ni seti iliyokamilika, ni nature, ni asili, ni vile ambavyo Mungu amependa viwe. Kwa hiyo huwa watu wanajikuta kwamba wanaweza kupata changamoto ya upungufu wa virutubisho. Namba 5 ni magonjwa sugu mbalimbali, sukari, pressure, saratani, matatizo ya mifupa na magonjwa mengi yataweza kukushambulia hata kupata vitambi kwa sababu ya kuepuka vyakula vya wanga. Hakuna mahala ambapo nasema kwamba wanga inanenepesha mtu kwa sasa, hizi wanga za asilia ambazo ni vyakula vya wanga ambavyo ni asilia. Hakuna mahali ambapo unaweza ukaenda kukuta kwa wanakuambia kwamba kiazi kitamu kinanenepesha, ndizi inanenepesha, au sijui mtama unanenepesha, maharage yananenepesha. Hakuna mahali ambapo ina support hicho kitu. Hata historia yenyewe ya ulaji wa mwanadamu inakataa, kwa sababu hakujawahi kutokea mlipuko wa vitambi wala magonjwa sugu nyakati ambazo wamekuwa watu wakila vyakula hivi, vyakula vya wanga ambavyo ni asilia. Kwa sasa tumechange, tunakula vyakula ambavyo vya wanga ambavyo si asilia, chapati, mikate, mandazi, sembe hizo, na habari za soda kwa wingi sana, sambamba na ulaji wa mafuta kupindukia kwa wingi sana, vitu kama nyama, maziwa, mayai vinatumika kwa wingi sana, kwa sababu vyakula ambavyo kila mtu ambaye anatafuta pesa anatamani ale namna hiyo, ndio anaona kwamba ana enjoy maisha. Matokeo yake ni kwamba anaishia kupata magonjwa. Kwa hiyo unapokuwa umekula vyakula vya wanga asilia, unakosa vitu ambavyo vinaweza kulinda mwili wako dhidi ya magonjwa, hivyo unajikuta kwamba kwenye wimbi ama kwenye dimbwi la magonjwa sugu yasiyokuambukizwa ambayo ni magonjwa lishe, ambayo nimesema mfano wako magonjwa ya moyo, saratani mbalimbali, habari za mpanguko wa homoni, magonjwa ya mashambulio ya mmeng'enyo, matatizo ya mifupa na maunganio, kama rheumatoid arthritis hizo, osteoporosis. Kuna matatizo mengine kama ya mauvimbe hayo, na magonjwa mengine ambayo yanashambulia mfumo wa fahamu au nervous system. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakavyovifahamu. Mwisho ni habari ongezeko la sumu mwilini. Unapokuwa huli vyakula hivi ambavyo vina wanga ambavyo vya asilia, ni kwamba huwa unaweza kupelekea sumu nyingi kuweza kuelekea kuongezeka mwilini, kwani vyakula hivi ndio vinasaidia mwili kuweza kuondoa sumu mwilini. Mboga za majani, matunda, jamii ya mikunde hivyo na nafaka ambazo hazijakobolewa na jamii ya mizizi kwa pamoja, vikiwa vinaongozwa na mboga za majani, vinafanya kazi ya kuweza kuondoa sumu mwilini. Hakuna mahali ambapo imeandikwa kwamba nyama inaweza kuondoa sumu mwilini, bali nyama itaweza kuongeza sumu mwilini. Mayai yataweza kuongeza sumu mwilini na si kupunguza sumu mwilini. Maziwa the same, kwamba kwa sababu ya wingi wa protini na mafuta kwa wingi sana, ni kwamba inaleta changamoto nayo pia. Kwa wengi wanakula vyakula ambavyo havina wanga kwa lengo kwamba nakupa kwamba wanga inanenepesha. Watu hawa huwa wanajikuta kwamba wanaisha kupata ongezeko la sumu mwilini, na hawa wengi ndio ambao wanakuta wanaenda kwenye supplements ya kufanya detox, mambo mengi tu ambayo hayaeleweki, watu wa design hiyo.
Kwa hicho ndio kitu ambacho kufahamu. Kuna madhara sita ambayo nimekuelezea. Hakika haya ni swala la muda, kama ukiepuka vyakula hivi, mboga za majani, matunda, mikunde, nafaka, jamii ya mizizi na ndizi, ukivikupa vyakula hivi na kuhakikishia kwamba magonjwa haya ni swala la muda utakuweza kukutana nayo. Nilihitaji kufahamisha hayo. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, kitaalamu nutrition specialist. Ni kusii tuendelee kusupport channel hii kwa kusubscribe. Pia unaweza kunicheki kwenye Facebook kama Emmanuel Mpaliye. Na pia unaweza kujifunza masuala ya lishe yatokanayo na vyakula vitokanayo na mmea, whole plant based diet au whole plant based lifestyle medicine. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.